Kawa.
Goody goody.
Goody goody.
Yani guda guda.
Yeah.
Hey, leo bwana kuna vitu fulani hivi.
Okay.
Amazing hivi. Bwana mimi tokea Jewani kaanza disco.
Haya, miss.
Oh, dashazoea mambo yangu jamani.
Disco.
Tia disco tena. Bwana tokea Jewani ameanza kipindi kupiga ngoma nyingi, mimi kuna kingoma fulani sasa kama kinanishika hivi.
Yeah. Kipi?
Kitambi mimi na wewe tutawezana. Ai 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 ai.
Utanikula leo ila usieme si.
Ah, hiyo bwana. Unajua Kenya sio nafikiri Okonko.
Kakonko, Okonko. Okonko na kitambi tawezana.
Yaani hatari, unajua umndani benki kuna mtu kama Okonko hivi nikimuona.
Nikikupea utawezana.
Unajua babu wa benki.
Tukimpea awezani.
Abduli.
Babu wa benki si Okonko kabisa, tutawezana na kitambi.
Atawezana.
Bwana fresh. Hasa H pamoja na Jewana Hitsam. Jamani majina haya kidogo
Yeah?
Hit some Kelly.
Hitsam Kelly hatari.
Yeah.
Kweli sio shida wake, sio mateso wala shida, ni Kelly.
That is my name. That is my name, nigga.
Jewani H mzazi. Kuna majina fulani yawekewa wazazi wenu kama walijua hivi.
Yeah.
Na nyie mkajiongeza. Sasa unaisikiza time hii kupitia Bang na Pro24 ya TBC. Kila siku mimi nakusanua kwamba ukisikia sauti yangu LIO Leo ni kukujuza na kukufanya uweze kujua na mambo mengine zaidi. Sasa leo bwana kwenye kitu kitu mimi kuna vitu nataka niwajuze.
Kitu Kitu. Hii ni Kitu Kitu.
Okay, da kumbe ulikuwa hujanikaribisha kilingeni.
Lazima nikukaribishe.
Kitu Kitu. Hii ni Kitu Kitu.
Na tuna tabaruku kidogo. Sasa nikashangaa nimeingia ndani moja kwa moja wakati sijanawa mikono na sanitizer hapa nje.
Sasa naona ingiaje? Naona unajua utaratibu wako unaingiaje ndani na msuli wakati mimi nishakwambia kwangu ukija msuli weka nje.
Kibubububu.
Hamna, ni kwa sijanawa mikono pale. Mambo ya misuli au mwambie kijana wangu. Mimi tena misuli ndevu hizi mimi.
Okay.
Aso kwa sasa bwana acha niwasanue kupitia kitu kitu ya leo. Kama kawaida ni fact za ukweli. Unaweza kuzipata pia katika page yetu pale ukiona peruzi peruzi hivi kuna vitu unavijua. Sasa unaisikiza time hii ndani ya TBC hapa hapa Bang na Pro24 DJs.
Okay.
Bwana mimi nachokusanua leo ni hivi. Unaambiwa wanaume hupenda kwa haraka zaidi kuliko wanawake. Ehe, hizo ni fact za kisayansi. Tunaambiwa wanaume hupenda kwa haraka zaidi kuliko wanawake, dada zetu. Kwa hiyo kutokana hii ni fact imefanywa uchunguzi, na kutokana hapa tuna J1, kuna H mimi, afu tuna dada hapa Hitsam. Kwa hiyo naye atatupa proof yake, lakini tafiti zinasema mwanamume hupenda kwa haraka zaidi kuliko mwanamke. Yaani kwamba wakikutana labda sehemu, mwanamume ni mwepesi kumpenda mwanamke na kuzama kuliko dada zetu.
Kupenda mwanamke. Okay.
Hasa na ndo maana pia sisi kwa haraka zaidi huumizwa sana kutokana na sisi tunaingia mzima mzima.
Sisi tunapenda tunatamani bwana haraka haraka.
Hiyo kutamani umeongea wewe. Mwanamume ndo anapenda kwa haraka zaidi kuliko mwanamke.
Okay.
Ila pia mwanamke anakuja kukupenda baadaye.
Okay.
Ila kwamba jinsia hizi mwanamume ndo anayekupenda wewe. Kwako hichi sijaona uone unaionaje kwanza, kwa sababu watafiti.
Naona iko sawa kwa sababu sisi jicho letu la kwanza tukipiga tupa tunamuelewa mtu. Kwa hiyo ni wako sahihi kabisa.
Kwa hiyo ulivyopiga kwa hiyo ni pap.
Ah, yule si nimepiga siku nyingi sio leo.
Siku nyingi umeliona eh?
Si kama wewe kwa Hitsam mtu hapa.
Kweli mimi nikupiga pap.
Si wanasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi aishi nao.
Kwa hiyo bwana, au sio, ukimpa Mnyamwezi umefika.
Yeah.
Hatari. Bwana, kitu kitu yetu ya leo ndio hiyo kwamba fact tunaambiwa mwanamume hupenda kwa haraka zaidi kuliko mwanamke.
Kwa hiyo kumbe Hitsam mpende haraka kama sisi nyie.
Of course, naweza
Ah?
Umeona?
nikathibitisha.
Du.
Dada akathibitisha Hitsam.
Hawa na vitu vao vingi wanaangalia kwanza.
Hawa wanaangalia.
Yaani mpaka aje kupenda yani.
No, licha ya hivyo, unaweza ukanipenda nikaamua kwamba okay fine unanipenda, labda kuna vigezo nitaangalia kutoka kwako, then
Una njuruku, hela zipo.
Yeah.
itanipa nafasi kidogo kukupimia ile kwamba nikusikilizie, okay huyu mtu kweli anafaa.
Yeah.
Of course sasa nyie ndo mnakuwa mnatuingiza sisi kwenye upendo, naanza kukupenda na nikikupenda na kupenda hela yote, sasa ndo nimefall ile ya miguu yote ile, yani yani ndo ile, yani hata
Anafaa. Yeah. Yaani nakuleta kwenye 18 zangu. Yaani ndo ile utoki yani.
Yaani unajikuta.
najikuta ni ndo ile, ndo ile yani.
Hata na wakati wenyewe mkijikuta si ndo tunakimbia huku chini.
Sasa hapo ndo tunapokuwa tunaangukia pua. Of course, yani unakuta sasa mwanamke anaumia zaidi ya wewe umenitengenezea upendo.
Okay.
Sasa wewe ulivyonitengenezea upendo, inabidi mimi niupokee upendo wako katika mambo labda mawili ama matatu, nikusikilizie hapa kweli ama mioyusho tu, watu wanataka ku hit and run zile.
Ndio. Upime.
So nikikusikilizia nikakuona unakaa na mimi nakaa.
Okay.
Sasa mimi nakaa kwa moyo wote ule na najibwaga pu najiachia. Sasa ile ukipita hivi sasa vibe lake Usitake kujua.
Bwana. Hauelewi. Hatari sana. Bwana, kitu yetu ndio hiyo, na uzuri tumepata mrejesho hapa hapa wa haraka haraka. H kasema kweli tunayekupenda. Jicho lake moja tu H ashapata majibu. Hitsam kasema ye kama anakupimia, kama inakuja inakataa hivi.
Nakataa.
Ila akikaa amekaa, ila wewe usikimbie sasa.
Nakuja.
Bwana, acha mimi nimalizie hapo tu. Mambo mengine tutakuja kujizana baadaye kwenye kijiwe nongwa na kambani.
Okay.
Kitu Kitu. Hii ni Kitu Kitu.